Mwandagasia,
Naam, mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe.
kuna mdau wetu mmoja anaitwa Haji, akasema Mpoke anasemaga mambo ni mukide mukide, mambo ni mpekeche mpekeche.
Ndiyo.
Akasema sasa mimi naongezea lingine, mambo ni vakuvanga.
Kuna ndugu yangu mmoja naye yuko Tanga kule, sasa hivi ni Mzanzibari.
Eh, eh,
Nadhani ni Rashidi Kulungwa.
eh,
Rashidi Kulungwa kama sikosei.
ndiyo
Ananiambia mambo zigili zigili, watu wa Tanga wanafahamu, wanaelewa.
mambo ni zigili zigili.
Mambo ni zigili zigili kwamba mambo yako vizuri, lakini ndugu zangu Wagogo wao wanakwambia hii ndio majali mwenda.
Eh,
Sasa hii Mwakilembe ina tafasiri tofauti, lakini naomba nisitafasiri kwa leo.
eh,
Lakini kule Mbeya kwa ndugu zetu kule wenye Kyusa wanakwambia imbombo ngafi, imbombo ngafu.
eh. Sasa hapo nitaka kusema nini? Maana kuna mdau mmoja alisema sasa huyu bwana akisema ngafi ni kiungo katika mwili. Kwa hiyo labda tuachane na hayo kwanza. Huyu ndugu yangu alikuwa ananiambia mambo ni vakuvanga, nikamuuliza manake nini, akasema vakuvanga ni jalala. Kwa hiyo akasema Zelenski ni jalala la takataka. Eh.
Hiyo sasa ameenda mbali. Basi na mimi nasema imbombo ni ngafu, ni ngafu.
Eh, eh.
Imbombo ngafu. Mwakilembe, imbombo ngafu ni neno ambalo tunaitumia kwa upande wa Ukraine kwa sasa, kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa na kile ambacho kimeanza tangu mwaka 2022 tarehe 24 mwezi wa pili, kitu ambacho kimesababisha madhara makubwa sana mpaka sasa, na tumeshuhudia na tumeona na tumesikia na vita bado vinaendelea, kwa maana kwamba ni kana kwamba binadamu anapenda kufa.
Ndio. Mm. Mhm. Mm.
Yaani unaweza ukadhani kama vile binadamu anapenda kufa, lakini wale ambao wako vitani Mwakilembe ni watoto wa maskini.
Eh. Eh.
Wanajeshi ambao wako vitani ni watoto wa maskini ambao hawana nguvu, hawana uwezo wote wa kuhoji mahala popote pale, kwa sababu ukisema kwa mwanajeshi wanasema kwamba mwanajeshi kamili, basi mwanajeshi kamili ni nini wanasema?
Mhm.
Wanasema hatima yake ni kifo.
Anafuata amri. Eh.
Hatima yake ni kifo. Mwanajeshi kamili hatima yake ni kifo. Ama mwisho unapoingia vitani, unapoenda vitani, kuna mambo mawili tu unatakiwa ufahamu.
Mm.
Moja ni kufa na lingine basi ni kuwa hai.
Eh.
Kama ukiwa hai tunaweza ukawa hai lakini umejeruhiwa, au una viungo vingine huna.
Mm.
Lakini vile vile ni kwamba yote haya ni kwa sababu tu ya baadhi ya nini nasema binadamu huwa hawaishiwi vituko na binadamu huwa hawai kushangaza. Ni maslahi, ni maslahi. Ukimwangalia Vladimir Putin anapigania usalama na heshima ya Urusi ya miaka yote, na ukimwangalia pia vile vile Volodymyr Zelensky naye anapigania taifa ambao anadai kwamba ni la kwake, japo historia inasema kwamba Ukraine ilikuwa ni sehemu ya Urusi kwa miaka mingi sana.
Mm. Zelensky.
Taifa la Ukraine limetawazwa mwaka 1917 ndio limetawazwa.
Mm.
Majimbo mengi ambayo unayaona huko yote yale manne hapo mwanzo ni majimbo ni sehemu ya Urusi. Lakini vile vile Zelensky, mbali na yote hayo, wale ni ndugu, kwamba wangeweza pia kukaa mezani, labda pengine wakazungumza wakaongea kiutu uzima zaidi.
Mhm.
Wasema kwenye watu wazima Mwakilembe huwa aliharibiki jambo.
Mhm.
Huenda pia Vladimir Putin ni mkubwa kiumri na kwa uzoefu na ni yule ni jasusi vile vile, lakini Zelensky kwa udogo wake alipaswa kuelewa kwamba yule ni mkubwa kwake.
Mhm. Mhm.
Sasa wewe tangu lini mtoto akashindana na baba? Ni kazi kubwa sana. Hata kama ndio vile vile pia Zelensky huyu kwa bahati mbaya sana, kwa sababu ya umaskini wa ile nchi, Mwakilembe maskini huwa wanatoka kwenye mataifa maskini, vibaraka huwa wanatoka kwenye mataifa maskini ndio wengi, kwa sababu ya tumbo nini, njaa na nini.
Haiwezekani. Mm.
Zelensky labda pengine anaamini ya kwamba dunia itakuja impigie magoti, kwa sababu anaamini ya kwamba dunia itakuja impigie magoti, labda iseme bwana wewe twende, lakini wanamdanganya.
Mhm.
Wanaokufa sio yeye, wanaokufa ni watu, ni raia.
Mhm.
Pengine vifo hivi angeviepusha kwa namna moja ama nyingine, ila kwa sababu ameamua kuwa mjinga, ameamua kutumika kuwa kibaraka wa magharibi, anaumiza watu wake kwa ujinga wake mwenyewe.
Mhm. Mm.
Zelensky Mwakilembe, kwangu mimi mpaka sasa hivi Zelensky Ndio kibaraka namba moja duniani. Kuna vibaraka wengi sana, vibaraka wako wengi sana, lakini Zelensky kwangu mimi ndio kibaraka namba moja duniani.
Sawa. Mm. Mm.
Na Mwakilembe, hii pia haili tu kwa wanajeshi, kwa sababu watu wakifa sana kwa sababu yako wewe.
Mhm.
Ndio maana uliwahi niambia siku moja kwamba kwenye Biblia kuna kitabu kinasema kwamba kiongozi aliyekosa maarifa huwa anaonea watu sana, huwa anaonea watu sana.
Mm. Mhm.
Na pia vile vile nadhani ni Biblia hiyo hiyo Mwakilembe nasema kwamba hasira mara nyingi huwa zinakaa kifuani mwa nani? Mwa mtu ambaye ni mpumbavu, si ndio Mwakilembe?
Mpumbavu. Mm. Eh.
Lakini pia vile vile inasema kwamba kitabu cha Warumi, nadhani Warumi walikuwa wanawaambia Warumi, wanaambia wananchi wa Kirumi kipindi hicho kwamba ziheshimuni mamlaka zilizoko wapi madarakani.
Mhm. Eh.
Umeona? Lakini sasa ukiangalia Zelensky na Urusi, tukiangalia umri wa taifa la Ukraine na Urusi ni tofauti.
Eh.
Umri wa taifa la Urusi na taifa la Urusi lipo tangu mwaka 1100, tangu mwaka 1200, mwaka 1600 lipo mpaka leo. Umeona?
Mm.
Lakini Ukraine ipo tangu mwaka 1917, haikuwepo hapo kale.
Mm.
Sasa yeye Zelensky anaamini, anafikiri kwamba Urusi atampigia magoti Zelensky. Ampigia magoti kabisa?
Haiwezekani.
Hawezi kupigia magoti, atakula kichapo miaka nenda rudi. Hata kama vita vitachukua miaka 21 au miaka 50, Urusi ataendelea kupambana na Zelensky ataendelea kula kichapo hivyo hivyo. Kwa hiyo Mwakilembe, tunafahamu kwamba aliye nyuma ya huu mgongo ni mataifa mengine.
Ah. Ah.
Tunafahamu kwamba Uingereza yuko pale nchini Ukraine.
Mm.
Tunafahamu kwamba Ujerumani yuko pale, mataifa makubwa yote G7 yote, G7 yote iko pale nchini Ukraine, na umoja wao kujihami uko pale.
Ah. Mm.
Tunafahamu kwamba wamepeleka kila aina ya silaha, wanampima Vladimir Putin, yule hapimiki, yule hapimiki, mtu ambaye unaambiwa anashika nafasi ya pili kwa ubora kijeshi duniani, unampimaje?
Mm. Mhm. Mm. Hapo sasa.
Unampimaje?
Mm.
Kamwacha Mwingereza, kamwacha Mjerumani, kamwacha Mhispania, kamwacha Mfaransa, yuko nyuma. Yani Urusi, yani Marekani then Urusi. Umeona?
Mm. Mm.
Mbali na kwamba Urusi ana bajeti ndogo sana ya kiuchumi, ya ulinzi na usalama, lakini bado Urusi amewekwa namba 2 duniani
Kwa ubora.
kwa ubora.
Mm.
Yaani mbali na uchumi wake ni mdogo vile vile kwamba GDP yake, gross domestic product yake ni trilioni 2, lakini bado yeye yuko nambari 2 duniani kwa ubora. Wewe Mfaransa upeleke silaha zako zitadumu pale?
Haiwezekani.
Wewe Mwingereza upeleke silaha zako zitadumu pale?
Mm-mm.
Wewe Marekani zimetunguliwa zote. Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, tumeona siku zote kwamba Waingereza ni wabishi, na kama ilivyokuwa mwanzo ya kwamba taifa la pili ukiachia Marekani ambao limetoa msaada mkubwa sana nchini Ukraine ni Uingereza.
Mm.
Lakini Uingereza na Urusi hapo mwanzo Mwakilembe kwa ni ndugu hawa.
Mm.
Umeona? Walikuwa mpaka wanaoana. Nadhani kuna mfalme mmoja nadhani aitwa Nicholas the Second. Nicholas the Second.
Mhm. Mhm.
Nicholas the Second Mwakilembe alikuwa ni mmoja ya mtu ambaye alioa Uingereza miaka hiyo, umeona? Na Mwakilembe hapo mwanzo kabisa, teknolojia ya mwanzo kabisa ya Urusi waitoa Uingereza.
Eh.
Kwa wamekuwa ni watu wa muda mrefu, ni marafiki, lakini kwa sababu tu ya maslahi, kwa sababu ya maslahi basi wameamua kuingia vitani.
Mhm.
Kwa Mwakilembe, utakumbuka juzi kati hapa tulisema wazi kwamba Uingereza amepeleka mfumo wa masafa marefu kwa mara ya kwanza unaitwa Storm Shadow.
Mm. Eh. Yes. Storm Shadow. Ah.
Storm Shadow.
Mhm.
Akapeleka mfumo, akapeleka mavitu kibao. Taarifa zilizopo ni kwamba mfumo huo, baadhi ya mifumo hiyo ambayo imepelekwa huko nchini Ukraine imeshalipuliwa.
Yeah.
Nazungumzia masaa 24 yaliyopita.
Uh-huh.
British Storm Shadow missiles or missiles imeshalipuliwa na helikopta mbili zimeshalipuliwa, na ndege nyingine ya Mi-24 imeshalipuliwa.
Eh. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Hivi ninavyoongea masaa 24 hiyo mifumo ya ulinzi ambayo Marekani Uingereza amepeleka haina hata siku 7, hata wiki haina.
Eh. Mhm.
Imefika pale wakaipeleka pale imeshalipuliwa.
Mkuu, ngoja wazungu wanasema give me a break. Unasema hii Storm Shadow ni mifumo ya ulinzi, si ndio?
Ni mifumo ya ulinzi ya masafa marefu, ni moja ya mifumo ya ulinzi bora kabisa ya duniani.
Lakini bado imelipuliwa.
Imeshalipuliwa hivi ninavyoongea na wewe.
Sasa Putin ana nini kichwani mpaka au ndo ile Marekani walichokiri kuwa ni ngumu kuintercept makombora ya Urusi sasa hivi?
Hawezi kuintercept sababu yana uwezo mkubwa sana. Na sio tu Marekani ni makombora ambayo yana nguvu afu yana spidi. Hakuna mfumo wa ulinzi duniani wenye uwezo wa kuintercept ama kuinteract. Hakuna kabisa. Hakuna. Kwa hiyo unavyoona sasa, kama unavyoona HIMARS na Marekani Mwakilembe alikuwa anashangaa. Alikuwa anashangaa inawezekanaje Urusi amelipuaje HIMARS zake? Anashangaa mpaka leo kwamba yani nini kimetokea hapa katikati? Ni mchawi kapita, nini kimetokea hapa katikati? Mifumo yetu ya ulinzi yote, HIMARS yote imelipuliwa. Kuna HIMARS alafu na HAM. Mifumo ya ulinzi ya Urusi ya Marekani.
Ndio.
Umeona? Na mingine si NASAMS. Kuna hata kamsio hawajapeleka sana. Umeona? Imeshalipuliwa tayari, haipo. Umeona? Haipo. Sasa wanafikiria kupeleka nyingine 20. HIMARS nyingine 20. Umeona? Na unaambiwa Mwakilembe ile yani ile mifumo ya ulinzi ya Urusi ile. Mifumo ya ulinzi ya Urusi na au mifumo ya ulinzi kwa jumla ya Urusi ile ina tabia ya kukalili.
Okay.
Yani kwa mfano wewe umepeleka HIMARS. Ukishambulia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ile mifumo ya ulinzi inakalili, inaingiza kwenye akili. Habari imeisha.
Alafu
habari imeisha, yaani ikishakalili tu habari imeisha. Kwamba hii inayokuja ni habari imeisha. Ndio maana anasema hapa mtaalamu mmoja anasema kwamba hapa anasema after the start of the use of British missiles, the air defense of Russian forces, Russian armed forces will adapt to them as has already happened with the HIMARS and HAM, which means the Russian forces ana tabia ya kuadapt. Kwa maana yake ni kwamba Mwakilembe, hii mifumo ya HIMARS hii, jeshi la Urusi lina tabia ya kukariri hiyo mifumo. Inakariri vizuri sana kwamba hii sasa hivi inapigwa, sasa hivi inapigwa, hii inapigwa na HIMARS. Hii inayopigwa sasa hivi inapigwa hii, hii inayopiga sasa hivi hii ni Storm Shadow.
Okay.
Hii inayopiga hapa. Kwa hiyo ni mifumo ambayo inaweza ikakariri mifumo ya maadui kwamba ni mfumo namna gani.
Du.
Which means that this kind of Russian forces has the habit to adapt the foreigners missiles. So umeelewa? Kwa mpaka hivi ninavyoongea Mwakilembe ni kwamba makombora, mifumo ambayo imeenda ya Uingereza imeshalipuliwa.
Okay.
Huyo ndo Urusi. Urusi wanasema wao ni kwamba kazi kazi sio mandazi. Kazi kazi sio mandazi.
Mandazi.
Ni kwamba ni watu wa kazi. Na Mwakilembe, taarifa zingine ni kwamba Zelensky mwenyewe amesema, oh, mimi siwezi kushambulia nani, siwezi kushambulia Urusi tena hivi na hivi na hivi, mimi nipo nalinda mipaka yangu. Nalinda mipaka yangu. Umeona? Kwa hiyo Mwakilembe bado, lakini NATO pia wamesema kwamba wataendelea kuisupport Kuisupport Ukraine, Kuisupport Ukraine, na wamesema kwamba we are very Asi, lakini ndugu yangu, hii ni kauli ya Stoltenberg.
Ukraine.
Amesema kwamba yeye wataendelea kusupport Ukraine, na amesema kwamba we are very close to article number 5. Stoltenberg, if NATO allies issues bilateral security guarantee to Ukraine, we are very close to article number 5. Umeona? Yaani maana ni kwamba huu mwezi ni mwezi ambao Ukraine anatakiwa ajiunge na Umoja wa Ulaya. Na ndio mwezi ambao Ukraine anatakiwa ajiunge na Umoja wa NATO. Sawa, lakini bado hawajajiunga. Wakasema kama atajiunga leo, maana ni kwamba wanakaribia sasa kwenye article number 5. Wakienda unaifahamu article number 5 kweli? Ufahamu article number 4?
Ni nini?
Kuna article number 4 alafu kuna article number 5.
Mimi nafahamu, lakini hebu kwa faida ya nini huyu anayetufuatilia ni nini?
Alafu kuna article number 6.
Aha.
Hizo ni za NATO zote hizo.
Okay.
Kwenye katiba ya NATO, Mwakilembe inasema kwamba wanachama wote wa Umoja wa NATO, in case ikatokea In case ikatokea taifa mwanachama yoyote akashambuliwa kivyovyote vile na mtu yoyote, basi wanaangalia article number 5.
Ah. Mm. Mm.
Article number 5 ni article ambayo inaruhusu wanachama wote wa NATO kulisaidia ama kulisaidia taifa ambalo litakuwa limefaje, limeshambuliwa ama kupewa msaada wa kijeshi.
Mm. Limevamiwa. Mm.
Sio kupewa msaada wa kijeshi pamoja na wanachama wote wa NATO kulivamia taifa husika.
Mm.
Article number 5, katiba ya NATO hiyo, kwamba mwanachama atakayeshambuliwa yote yule, basi wanachama wote wa NATO wanachukua jukumu la kuivamia nchi husika ambayo imeishambulia mwanachama wao.
Mm. Mm.
Ndio article number 5.
Sawa sawa.
Sasa anasema Stoltenberg ya kwamba in case ikatokea Ukraine akajiunga leo, akapewa kibali leo Ukraine, kwamba basi wataangalia article number 5.
Mm. Mm.
Hawatasubiri mwanachama si mwezi mmoja uishe, si miezi miwili uishe, si mwaka uishe ndio asapotiwe. Hapana.
Ah.
Anasema we are very close to article number 5, kwamba anamaanisha kwamba mpaka sasa hivi wapo karibu sana kukaribia kuitumia article number 5.
Ah.
Mwakilembe, naona wamechoka wazungu.
Wamechoka kweli.
Naona wazungu wamechoka Mwakilembe.
Ah, sawa mkuu.
Sasa Mwakilembe hata wachoka. Mwakilembe mimi yangu ni hayo.
Nakushukuru ndugu yangu.
Mengine ni mengineyo.
Ah, asante sana.
Haya.
Aya.